Na ugomvi usiokuwa na maana, lakini bado anajitapa mbele za watu kwamba hapa bwana walishindwa miaka miwili wanasuluhisha tu, hakuna cha kusuluhisha hapa, wataniweza unafikiri mimi? Sasa sikiliza maneno ya Mtume kwa ugomvi aina hii au kwa watu aina hii. Yasikilize maneno ya Mtume kwa wale ambao hawataki kusuluhishika. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi aliyoipokea mama yetu Ummul Mu'minin Aisha bintu Abi Bakr radhiyallahu ta'ala anha wa an abiha, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, abghadu rijali ila Allah, abghadu rijali ila Allah, watu wasiopendeza mbele ya Mungu na wanaochukiwa na Allah, watu wanaochukiwa na Allah, mtu anayechukiwa na Allah. Isma' ma'i hadha alhadith thumma tafaqqad nafsak hal anta minhum hal tajidu nafsaka baina haula. Isikilize vizuri hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu jipekue katika hao tutakaowasema humo ndani, jina lako unalipata au wewe shakhsia yako, tabia zako ndo hizi watu hao wanaozungumzwa hapa. Na wasikilize hao abghadu rijali ila Allah, na hapa wameitwa arrijal. Ukisikia katika hadithi kitu kimekuja arrijal, maana yake ni alghalaba, lakini wanaingia rijalan wa nisaa, wanaume na wanawake. Lakini imesemwa arrijal kwa sababu mara nyingi tabia hizi wanazo wanaume, lakini nao wanawake wakishaacha unuthatahunna wakaingia katika tabia za kiume wakashiriki nao wakawa kama hivi, nao pia abghadu rijali ila Allah watakuwa na wao wanaingia. Watu waliochukiwa na Allah, wanaochukiza, abghadh nimekuja kwa mubalagha. Sigha hizi ni sigha za Kiarabu na lugha inayokuonyesha ufasaha, yani yule anayechukiwa sana. Kwa nini hapa hakutajwa mshirikina kama unavyodhani? Si shirki ndo dhambi kubwa? Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, lakini hutomkuta mshirikina hapa ndo anatajwa kwamba abghadu rijali ila Allah. Kwa nini asitajwe mzinifu? Azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Kwa nini asitajwe mnywa pombe, mlevi? Kwa nini asitajwe watu wenye kukata njia qata? Kwa nini anakuja kutajwa huyu mtu? Abghadu rijali ila Allahi al-aladdu al-khasim. Al-aladdu al-khasim. Al-aladdu al-khasim ndio yule tuliyemzungumza, mtu mgomvi, ugomvi wenyewe uliopinda, yeye mwenyewe kapinda katika ufuska, anachojadili cha batil, anachogombana hakina mashiko wala sio katika haki, mgomvi sana, mwenye kupenda magomvi na ugomvi. Al-aladdu ahwaj al-khasim, anahakikisha kwamba kwa njia yoyote, by any means necessary, huyu ni mshinde tu, nimweke pembeni kwa hoja zangu na ugomvi wangu, mimi ndo niwe mbele yake. Basi atatumia uongo, atatumia kejeli, atatumia ya kutumia yote, ili ugomvi wake yeye atoke nambari moja na atoke kwamba yeye ameshinda. Wagomvi hao tunao, wamejaa. Inasikitisha sana pale tunapoona wagomvi hao walikuwa mke na mume, walilala kitanda kimoja, wakashea mpaka pumzi zao, wakawa ni mpaka wenye kushea kila kitu chao, mpaka wakazaa na watoto. Inasikitisha sana ikawa wagomvi wenyewe ni aina ya ugomvi wa wagomvi hawa. Lakini